Wameleta taarifa nyingine wakiahirisha mpaka tarehe 21 Oktoba na kutumia hiyo taarifa sasa hivi.
Na wanasema sababu kubwa ni nini? Mbona wanaipiga kalenda tu hukumu hiyo?
Hajaieleza sababu, lakini katika uzoefu wa uendeshaji wa mashauri ya rufaa na mashauri ya madai ni kwamba shauri linapochukua muda mrefu kwenye uamuzi ni kwamba yule aliyepeleka shauri anaonekana ana hoja. Kwa hiyo ndio maana inachukua muda mrefu katika kufanya uamuzi. Siku zote uamuzi huwa ni mwepesi sana pale ambapo jambo lililoletwa linaonekana halina mashiko.
Na nyinyi mmewajibu chochote?
Naam. Sisi hatujawajibu chochote. Taarifa ambayo wameleta ni kwamba ni tarehe 26 Oktoba ndio tarehe ambayo inatazamiwa kufanyiwa uamuzi. Alichokisema katika maamuzi katika mahojiano yale ni kwamba muamuzi ameamua kupeleka mbele uamuzi wa shauri hilo la ya Yanga dhidi ya Morrison mpaka tarehe 26 Oktoba. Kwa baada ya kupata hiyo, kwa maana ya kuwajibu, ni taarifa tuliyopelekea sisi ni kwamba tumepokea mawasiliano hayo na kwamba tuko tayari kupokea uamuzi huo wakati ambao utakuwa umepangwa. Sababu katika mazingira hayo hatuna cha kuweza kubishana naye kwa sababu yeye ndio muamuzi na yeye kaifanya uamuzi.
Some Mosha Fashion akiwa Kawe Ukwamani, Dar es Salaam.
Mm.
Kikweli swala hili kwanza anazungumzia swala la Morrison.
Mm.
Naomba wamalize mapema sababu naona msimu huu watafanya makubwa. Tarehe 25 atafunga magoli mawili. Kashamtabiria Morrison tarehe 25 eti anaingia kambani.
Morrison hachezi kwanza.
Morrison mechi acheze? Kwa nini?
Morrison si ana kadi, ana adhabu.
Morrison Morrison ana kadi.
Ndio.
Ana adhabu kama sikosei.
Yes, na kama tunakuwa kama nina kumbukumbu nzuri na Mukoko.
Amemsahau Mosha Fashion.
Mukoko hawezi kucheza.
Hawezi kucheza
Mukoko
Inawezekana.
Cholo Chalile mzee wa Nyau, na wapongeza viongozi wangu kwa kuwa wazalendo kwa kukubali udhamini huu wa kuitangaza utalii wetu,
yeah. Mm.
Alafu Maulid, hivi sijaelewa kabla hujaendelea, samahani.
ameandika hivyo.
Haya ni maombi ya pande zote mbili. Faida ni kuitangaza nchi na faida sio, ina maana sio kama unahusisha na mpunga kilo
Ndio. Ni utalii,
Yeah, kwa maelezo
ni uzalendo.
uzalendo, ndio uzalendo.
ya wizara hakuna fedha.
Kaka nimefurahi sana tena sana kusikia utalii wa ndani kuwa mkataba unaendelea zaidi na klabu ya Young Africans.
Patriotism.
Hans Matayo ameandika hivyo. Na mwingine Anthony Maxwell Masoko kutoka Green City Mbeya, kaka Kitenge, hii kesi ya Morrison ipo siku tutakuja kuambiwa kwamba mafaili ya kesi yamepotea. Mbona danadana zimekuwa nyingi?
Sema bwana Kitenge, wale watu wa bodi ya utalii au wizara ile, si kuna fungu wanapata kutoka serikalini la kufanya shughuli zao.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi kwa maoni yangu, lakini sidhani kama hili swala la hii bure bure linapaswa kuwepo kila siku, kwa sababu at the end of the day kuna siku yani kuna na unajua hili ni jambo ambalo linaweza likawa linatazamwa hivyo, lakini what if mtu akaja kuinunua ile space akatoa hela, nyinyi wa bodi ya utalii ambao mlikuwa mja invest hela pale, si mtaondoka tu kiurahisi na mnahitaji bado kuendelea.
Give back to community.
Si ndio mimi nimeuliza mpaka lini?
Well, give back to community.
Yeah.
Hujajiuliza ni milele au?
Si kama no, not milele. Kwani si inawezekana ikachukua muda mfupi tu, kwani ni lazima iwe muda wote?
Kwa
Inaweza kama miaka
Baadaye wakaanza kuwafanyia.
sababu unajua tuliangalia hili jambo positive na mimi haya ni mapendekezo tu nayatoa.
miwili, mitatu. Ina maana give back to community.
Unajua, who knows, labda itakuja kufika siku hapa fainali ya ligi ya mabingwa wanacheza Simba na Yanga, au fainali ya kombe la Confederation, hata kama ni mwaka 2099 inaweza kutokea. Fainali ya Confederation wanacheza labda Biashara na Azam.
Salimu kwa bebe anacheka.
Umeona? Kwa hiyo katika hali ya kawaida kuna kampuni inaweza katambua fursa pale wakasema bwana, mimi nina bilioni 5 nataka niweke hapa.
Yana maana gani?
Umeona? Na ile ni platform kubwa kwa sababu ile ni mechi ambayo watu wanafuatilia Qatar wapi huko.
Kwani huwezi kuweka sehemu nyingine?
Mm.
Tunarudi.